Kama kawaida kwa habari za kijamii, habari za kimichezo, bila kusahau habari za masta wako zilizoandikwa kutoka katika sehemu mbalimbali katika kona ya dunia kupitia YouTube channel yako pendwa, ninakuletea hapa. Kipindi ni cha magazeti. Yote haya yanasababishwa na kuwezeshwa na jumba la habari Global Publishers. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Karibu Oktoba 7 mwaka 2016. Gazeti la kwanza ni gazeti la Ijumaa. Ijumaa we belong to God. Kwa habari za kiburudani na michezo ndo gazeti hili linawakilisha kiundani zaidi mtazamaji. Habari ya kwanza gazeti hili limeandika wakati Chidi Benz Reisi wakiwa gizani, Wema Cocaine Girl. Habari hii ikaendelea kutuambia kuwa Wema anatumia unga kwenye mabano alafu alama ya kuuliza. Kukiwa kuna habari picha ya Madam Wema Isaac Abraham Sepetu, lakini pia tunaweza kumuita ni Miss TZ ambaye nyota yake bado inang'aa mpaka sasa hivi, na Umisi Tanzania aliuchukua mwaka 2006, leo ni 2016, miaka 10 katika kilele cha ustaa. Kwanza na sili pongezi katika hilo. Swali linakuja baada ya kuanza kutumia unga kama wanavyoandika hapa, je, ni kipi ambacho kinaendelea? Kuna ukweli wowote wa habari hizi? Habari hizi zimefanyiwa utafiti wa kina na gazeti la Ijumaa, ambapo unaendelea kuambiwa kuwa watu wake wa karibu waamua kufunguka, anayedaiwa kumuuzia unga naye ametajwa. Ijumaa limefanya uchunguzi na limeibuka na ripoti kamili. Mtazamaji wangu, kazi ni kwako kujitafutia gazeti hili la Ijumaa la siku ya leo Oktoba 7 ili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi na uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea kwa mkali wetu ambaye pia anafanya Bongo Movies, mkali ambaye anafanya vitu vingi ambavyo vimeweka katika kilele cha mafanikio na kilele cha ustaa, kuwa jicho la watu wengi ambao wanatazamwa na watu katika taifa letu na kuliwakilisha taifa, kuiwakilisha Bongo Movies pamoja na kuwakilisha mamisi kama kawaida. Gazeti hili pia limeandika mastaa 10 watoa utajiri kwa picha za utupu. Anti Gigi waongoza, orodha za picha zao ni ukurasa wa 4. Usikose kujua mastaa 10 wengine ukimwacha Aunty Ezekiel pamoja na Gigy Money, Gift Stanford maarufu kama Gigi Mahela ni wakina nani wengine, lakini pia picha zao za utupu zipo katika ukurasa wa 4. Ni picha zipi hizo zilizofanya wao kutoa utajiri? Usikose kiundani zaidi kujitafutia nakala ya gazeti hili. Lina asema nimekuwa sasa na zana Idris. Ni habari kutoka kwa mkali anayefanya Bongo Flava Lina, ambaye amesema kwa sasa hivi amekuwa na anatarajia kuzaa na Idris Sultan. Ikiwa kuna habari picha ya Lina pamoja na Idris Sultan, comedian ambaye anafanya vizuri, lakini pia mtu mwenye kipaji chake ambaye pia amewahi kushinda Big Brother Africa. Habari nyingine gazeti hili limeandika sports, mabao 10 bora ya mkono. Usikose habari hii kiundani zaidi, lakini pia habari kamili ni katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 24. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu. Na hiyo ndio habari ambayo inanifanya mimi niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tuweze kujua ni hipi nyingine ambayo imeandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Achana na lile la Tambwe, haya ndiyo mabao 10 ya mkono bora. Gazeti hili limeendelea kuandika kuwa Oktoba mosi mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Amissi Tambwe aligeuka kuwa gumzo kubwa baada ya mashabiki wa soka baada ya marudio ya picha za television kumuonesha akiushika mpira kabla ya kufunga bao la kwanza la Yanga ilipokuwa ikipambana na wahasimu wake wa kihistoria Simba. Gazeti hili pia limeendelea kuandika bao hilo limemletea maneno mengi mtaani kutoka kwa wapenzi wa Simba ambao baadhi yao walishindwa kuvumilia na kujikuta waking'oa viti vya uwanja huo na kuvitupa uwanjani, kitu ambacho kimelaaniwa na kila mpenda maendeleo. Hata hivyo, saa chache baada ya tukio la Tambwe katika uwanja wa Turf Moor nyumbani kwa Burnley katika ligi kuu ya England, Laurent wa Arsenali alifunga pia kwa mkono na kuipa ushindi timu yake. Yafuatayo ni matukio 10 bora maarufu yanayohusiana na mabao ya mkono yaliyowahi kutokea duniani na kufanywa kuwa gumzo kila pembe ya dunia. Usikose habari hii mtazamaji, inaendelea katika ukurasa wa 23. Kazi ni kwako tu kujitafutia nakala na uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Kuhitimisha habari ambazo zimeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni kuhusiana na jinsi gani ambavyo unaweza kutupata sisi kama YouTube channel yako pendwa ya Global TV kwenye mitandao ya kijamii, alikadhalika pia katika website zetu. Kwenye website nikianza nayo, unaweza ukatembelea www.globaltvtz.com, utazipata habari zote kwa mfumo wa video pamoja na vitu vingine vinavyohusika na Global TV. Lakini pia kwenye upande wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni @GlobalTVTZ. Usiache kutufollow ili kuweza kuzipata habari zetu mara tu zinapowekwa hewani. Halikadhalika pia katika Global TV vitu ambavyo utakuwa unakutana navyo ni live shows, OFM na maanisha Operation Fichua Maovu, bila kusahau stories za town, exclusive interviews za mastaa kibao pamoja na matukio, halikadhalika pia habari za kijamii ambazo zinaweza kukuhusu popote pale ulipo katika kona ya dunia. Ishi kidigitali zaidi ndio kauli ambayo ninaweza kuhitimisha nayo kwenye gazeti lako la Ijumaa. Wakati huo nikilisogeza pembeni, nikilivuta mikononi mwangu karibu yangu mbele yako mtazamaji wangu, gazeti la michezo la Champion, gazeti namba 1 ambalo linafanya vizuri kwenye upande wa kimichezo. Habari kubwa iliyoandikwa ya kwanza gazeti hili limeandika da Kichuya amponza Barthez. Gazeti hili likaendelea kuandika pia habari nyingine, Luigi asema Simba bingwa, mnajidanganya. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine pia gazeti hili limeandika Mkude amtolea neno zito Saanya. Habari nyingine gazeti hili limeandika Aveva awakabidhi timu matajiri. Ni matajiri gani hao waliokabidhiwa timu na Aveva? Gazeti hili lina majibu ya maswali yote yanajitengeneza kwenye kichwa chako mtazamaji wangu. Nikukumbushe ni gazeti la Champion Oktoba 7 mwaka 2016. TFF yaigomea Yanga kuhamia Zanzibari. Ni habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la michezo la Champion. Na hapo sina la ziada kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na ligeuze katika ukurasa wa nyuma ili tuweze kujua habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Ijumaa michezo na burudani kama kawaida, Champion inavyoendelea kukuletea Man U ni wafalme wa kumwaga fedha. Gazeti hili limeandika, lakini pia likaendelea kuandika wamezifunika Man City, Real Madrid pamoja na Barcelona. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti lako la michezo. Usikose kiundani zaidi ujue wamemwaga fedha kiasi gani, kwa nani, kwa ajili ya muda gani, mkataba ukasainiwa wa muda gani kimichezo. Katika habari hii usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili ili uweze kuipata kiundani zaidi. Gazeti hili pia limeandika Barca inamtaka Iwobi Arsenal. Barca inamtaka Iwobi Arsenal yasema no. Usikose habari hii kiundani zaidi. Baada ya kusema no, ni kitu gani ambacho kimeendelea? Habari zinaendelea mtazamaji, nyingi zilizoandikwa, siwezi kuzimaliza zote, lakini pia gazeti hili limeendelea kukukumbusha kwa wewe mtumiaji ambaye lakwambia perfect 12 buku tu ushinde na mamilioni. www.mbet.co.tz, shinda kijanja, weka down, lakini pia ni kwenye wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni habari katuni hapa ambayo imeandikwa na kuonyesha kuwa ndugu yetu, kwa nini unatuzuia tusiingie ndani mwako kuangalia mechi? Ujamaa akajibu, ndani hapana, subirini nitoe TV nje, maana nyie hamkawii kuvunja viti aisee. Ni habari ambayo imeandikwa ya kuchekesha tu kwa mfumo fulani. Usikose, zipo katuni ndani ya gazeti la michezo la Champion na habari nyingine nyingi za kufanya wewe ufurahi na uenjoy popote pale ambapo utakuwa ukifuatilia gazeti lako la kimichezo, utakuwa ukizisoma habari zetu kutokea hapa jumba la habari Global Publishers. Sina la ziada kwenye habari zilizoandikwa magazetini siku ya leo. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia usisahau. Facebook, Instagram pamoja na Twitter nikukumbushe ni @GlobalTVTZ, usiache kutufollow. Kuzipata habari hizi zote pamoja na nyingine nyingi zilizopo katika kurasa za ndani, tembelea website yetu mama, website iliyomzaa Global TV, inamaanisha website ya Global Publishers, www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata habari zote kiundani zaidi. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.